Miongoni mwa mafanikio mliyoyataja, mmeeleza juu ya kuongezeka kwa mapato, yaani zile faini kutoka bilioni 1.9 mwaka jana, mwaka 2016 mpaka bilioni 2.3. Nataka niseme hivi, hii sio sifa nzuri. Sifa nzuri ni ile ya kupunguza ajali. Tumefanikiwa. Vifo tumefanikiwa. Lakini kwa faini tumeongeza mapato. Tafsiri yake nini? Tunafanya makosa sana. Kwa hiyo hii sio sifa nzuri. Sawa, serikali itapata mapato, lakini sio sifa nzuri. Yaani sisi ni wepesi mno wa kufanya makosa. Sasa ningependa kwa sisi serikali nasema hey, mapato yameongezeka, tutajengea zahanati, tutaongeza elimu bure, si nini nini, lakini maana yake ni picha kwamba sisi tunafanya makosa sana. Sasa na njia ya kupunguza makosa, nikubaliane na nyinyi kwamba mikakati iwe ni kutoa elimu kwa wadau wetu, kutoa elimu ili watu, elimu ya mambo ya usalama wa barabarani, ili watu wetu, madereva wetu, wadau wetu wasifanye makosa. Leo pale nilikuwa nachukua vitabu kutoka VETA, na mimi ni dereva, nina leseni, lakini si unasoma soma unaongeza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba elimu ni muhimu sana kwenye vyombo vya habari. Redio Mbeya tunazo, ni mkoa wa pili kwa kuwa na redio nyingi sana. Tumieni, tengeni muda wa mtu kwenda kutoa ufafanuzi mara kwa mara katika redio zetu. Unahama redio hii, wiki nyingine redio nyingine, tunazo za kutosha. Lakini pia kukutana na wadau na kuwapa elimu, naamini kabisa tutapunguza ajali na vifo.